Katika ziara yetu ya leo tumeweza kutembelea miradi mbalimbali ya vituo vya afya ambavyo Mheshimiwa Rais ameleta fedha katika halmashauri yetu ya Jiji la Dar es Salaam. Katika halmashauri yetu ya Jiji la Dar es Salaam katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, Mheshimiwa Rais ameleta zaidi ya bilioni 117 kwenye eneo la afya. Na hizi fedha ndio ambayo miradi hii ya miundombinu ambayo umeiona, lakini pia mkurugenzi wetu amesema vifaa tiba mbalimbali ambavyo Mheshimiwa Rais amevileta. Sambamba na hiyo, tumeanza kuona vituo vya afya ambavyo ni zaidi ya vituo vya afya 8 katika kipindi hiki ambacho tunakwenda kumalizia mwezi Disemba vitaanza kutoa huduma za upasuaji. Moja ya kituo ni hiki hapa ambacho mkurugenzi amekizungumzia, ambacho tayari nimpongeze mkurugenzi wetu, maana yake wataalamu bingwa wa hichi kituo tayari wameshapatikana. Kwenye hiki kituo vifaa vyote, vifaa tiba tayari mkurugenzi wetu wa halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam wameshanunua, vipo kwa ajili ya hiyo. Tunachosubiri tu ni mkandarasi akimkabidhi mkurugenzi, huduma ya afya inaanza hapo hapo. Na kituo hiki cha afya cha Mzinga kinaenda kuhudumia zaidi ya watu 500,000. Hivyo ni kushukuru na kukupongeza mkurugenzi wetu. Lakini hivi vituo vyote 8 ambavyo vinakwenda kutoa huduma ya afya vitakwenda kuhudumia zaidi ya watu milioni 1, ambavyo kwetu tumeona hapa kuna watu zaidi ya 500,000. Ukienda pale Mchikichini kuna watu wa zaidi ya 300,000. Ukienda Guluka Kwalala, ukienda Mvuti, ukienda Kipunguni B, ukienda Segerea, unaona zaidi ya watu milioni 1 wanakwenda kuhudumiwa na vituo hivi.
Wapo wakandarasi. Nitoe wito na kusisitiza kile ambacho umekuwa ukikisema wakati wote, na sisi tumekuwa tukichukua kama maelekezo kwamba wakandarasi ambao wanakuja kufanya kazi halmashauri ya jiji la Dar es Salaam waje kufanya kazi na sio majaribio. Tumechukua hatua kadhaa ambazo kimsingi wakandarasi wengi zaidi ya mikataba 19 tumeivunja na tumeona mafanikio. Lakini kuna wakandarasi ambao kimsingi hawakutimiza wajibu wao. Mfano, kuna mradi ambao mkandarasi alipaswa kukamilisha mradi mwezi Disemba, alikamilisha mwezi wa kwanza. Tulimkata kiasi cha shilingi milioni 116. Hii ni adhabu kutokana na kutotimiza wajibu wa kimkataba. Na hivyo nitoe wito kwa wakandarasi wote wanaokuja kuomba kazi ndani ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, sio kwenye miradi ya afya peke yake, lakini miradi ya elimu, miradi ya miundombinu ya barabara, kuja kufanya kazi na sio kuja kufanya majaribio. Sisi tutaendelea kupokea maelekezo yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na tutayasimamia nukta kwa nukta.
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wangu wote, lakini kikubwa nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuondoa kwenye changamoto ambazo tulikuwa tunakutana nazo sisi kama viongozi. Sisi pamoja na viongozi wenzangu wote hapa tulikuwa tunapata changamoto kubwa hususan kwa wananchi wetu wazee na kina mama. Changamoto ambayo tunakutana nayo mara kwa mara ni namna ambavyo wanatoka hapa kwenda kutafuta huduma Mnazi Mmoja au Amana. Sasa changamoto hizi zimekuwa zinatusumbua sana sisi kama viongozi. Muda mwingine tulikuwa tunapiga hodi kwa mkuu wa wilaya kuomba msaada aidha wa nauli au gharama zingine. Lakini sasa leo kupatikana kwa kituo chetu cha afya kwenye kata yetu ya Mchikichini, hususan mtaa wangu Ilala Kota, kwetu kumekuwa na faraja kubwa. Faraja kubwa kwa sababu tunakwenda kuondoa changamoto ambazo zilikuwa zinasumbua wazazi wetu kwa kipindi chote hicho. Toka nchi hii imeundwa, tunamshukuru Mheshimiwa Rais hatujawahi kupata kituo cha afya kwenye kata yetu ya Mchikichini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.